Bongo Trendy TV.
Rostam bado ipo?
Ushakusikia tumesema imevunjika? Hatujawahi. Kwa hiyo Rostam ipo na itaendelea kuwepo.
Ishara ya kitu kuwa hai ni kuwa active, kuona harakati zinaendelea vipi, au sio? Rostam ni kitambo kidogo tukiona zile harakati. Sawa, tunasema dunia utandawazi. Yuko Marekani anatuma tu mafaili, ngoma tunaziachia. Mbona hatujaona zile amsha?
Mara mwisho nimetoa mimi album ya Paradiso. Tulipeana gap. Inakuja album ya Roma, inakuja album ya Rostam, zinakuja project za Rostam. Kwa hiyo tulipiga pause kidogo kwa ajili ya kupisha na vitu vingine pia viende, kwa sababu hatuwezi kuwa tunafanya vitu vyote kwa wakati mmoja, tuwe ngoma ya Rostam, tuwe ngoma ya Roma, tuwe ngoma ya Stamina. Kwa sababu kama hivyo pia Roma naye hajatoa ngoma karibia mwaka na sio, unanielewa? Lakini ilikuwa ni kupisha albamu yangu mimi na project zangu mimi. Lakini kila kitu kiko vizuri na ma project yapo kibao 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 kibao.
Pengine kuna hao mashabiki ambao mmewatengeneza kwamba pale Stamina kimix na Roma ndio kuna mashabiki ambao mliwatengeneza. Hao mashabiki mbona kama mnawanyima ile ladha ama chakula ambacho wanakihitaji?
Watulie kwa sababu walianza kumjua Roma peke yake, wakanjua Stamina peke yake. Hii mwaka wa 13. Wametujua sisi juzi tu, kwa hiyo watulie, waendelee kutusubiri. Sisi tutazidi kufanya kazi zetu. Kazi zetu sisi kama kawaida hatukurupuki. Kwa hiyo hatuna haja ya kuharakisha chochote. Yeah.
Inamaanisha kwamba ukimya bado utaendelea kuendelea kuwepo.
Hauwezi kuendelea kuwepo, ndio maana nimekuambia kuna project nyingi za sana za Rostam zinakuja. Tena mtegemee sana Roma.
Tumtegemee sana Roma.
Kwa sababu tumepeana gap. Mimi nimetoka kutoa album juzi tu. Kwa hiyo sasa hivi ni zamu ya Roma. Akitoka Roma tunakuja Rostam. Utaratibu lazima ufuatwe mzee. Hata hizo project ulizozisikia za Rostam tulizipisha project Soro kwanza. Huo ndio utaratibu wa kuja.
Okay,
Nini ambacho mlikigundua mpaka kujaribu kubadilisha format?
Ni kama kwenye mpira tu. Ukiona striker huyu anazingua, afunge, unamuingiza striker anayefunga. Format ni zile zile, formation ni zile zile.
Inawezekana kuna changamoto ambayo labda mlikutana nayo pengine mkaamua kubadilika, kwa sababu mwanzo mlikuwa mnakuja vizuri na hakukuwa na tofauti yoyote, hamkufanya mabadiliko yoyote. Ina maana hadi kufanya mabadiliko inawezekana kuna chochote ambacho mlikiona.
Hata kwenye familia ukizaa mtoto mmoja akija wa pili lazima kuna vitu ubadilishe. Kwa hiyo hizo ni formation za kawaida kwenye muziki.
Kuna watu wanaona labda pengine watu wazima waliwafika shingoni
Kwenye nini sasa yani?
kwenye game, kwenye harakati, ndio maana mkaamua kubadilisha formula.
Kwa nini? Kwa nini? Hamna. Sisi ni watu wazima na tunajua game yetu tunavyoifanya. Kwa hiyo mtu wa nje hawezi kutupangia sisi cha kufanya. Sisi ndio tunajua wenyewe kipi tunafanya. Kwa hiyo ninachokuambia ndio hichi. Labda kama wewe una chako ambacho sijui kama upo kwenye group letu. Kwa hiyo sijui. Yeah.
Okay, sawa. Si bwana. Rostam mlifanya vizuri. Bado Tanzania wanalia na Rostam hapo hapo kwenye Rostam. Still bado tunang'ania hapo hapo kwa sababu watu bado still wanahitaji.
Bwana, ama swali nauliza sawa mimi kwa sababu mimi rahisi kunipata niko Tanzania.
Pengine labda hii ndo kasi ambayo ilichangia kukimbia kwa kasi sana kwa albamu ya Paradiso, maana kwa muda mchache ikafikisha idadi kubwa sana ya watazamaji na haijawahi kutokea katika waimbaji wa hip hop toka kwa muda mrefu zaidi.
Sisi tunaandaa vitu vyetu bwana. Ndio maana hata albamu yangu ina 5.6 million ndani ya muda mchache wa miezi mitatu, lakini media haziongelei vitu kama hivyo. Achievement yangu mimi hakuna msanii yote wa hip hop wa recently ambaye amefanya hiyo.
Zungumzia hapa.
Si unanielewa? Kwa hiyo sasa lazima nijipe mashavu babu, wewe vipi? Si unanielewa? Kwa hiyo hivyo ndio vitu vya kuzungumzia. Sisi tunavipa gap vitu vyetu ili viweze kuwa vikubwa. Hatukurupuki. Ingekuwa hivyo tuna magoma kibao geto. Tungekuwa kila siku tunatoa ngoma tu, lakini lazima utoe ngoma kwa utaratibu maalum.
Inawezekana ili ikawa ni funzo pia, kumbe watu wanaokurupuka ndio maana magoma hayakai.
Ndio maana utakuta mtu ametoa ngoma 9. Zote hazijaenda. Ni kwa sababu una haraka, unaweza ukirekodi leo ili noma, wanaokuambia oya tunawaua, unamuua nani babu? Muziki lazima ujipe time mwanangu. Huwezi kuwa kila siku unakurupuka tu magoma magoma sababu siku hizi muziki umekuwa biashara, vitu lazima vikulipe, lazima utengeneze na means za biashara mzee. Sio tu kumfaidisha shabiki, lakini na wewe pia unafaidikaje? Mashabiki hao hao ndio tukidondoka wanakuja kusema ah, kumbe alikuwa hana hata maendeleo. Si unanielewa? Kwa hiyo lazima utengeneze vitu vyenye mantiki yake.
Okay, sawa. Stamina, kwa CV ambayo imefanya poa albamu yako, na imani ni rahisi kumapproach msanii kutoka nje na kufanya naye ngoma. Vipi international collaboration kucheki Nigeria, South Africa?
Zipo. Zipo hata kwenye album ya Rostam zipo, za kwangu zipo. Kwa hiyo kila kitu kipo. Labda kama unataka tu nianze kukuambia mipango yangu ambayo ni ya muda kweli, inabidi tukae hapo, tukae tunywe nikuhadisie.
Rekodi aliyoweka Stamina katika albamu yake ya Paradiso, je, kuna mtu yote anaweza kaivunja? Maana ilikuwa kasi ya
Yes. Hamna rekodi isiyovunjika duniani. Yoyote anavunja rekodi kwa muda wote tu. Hamna rekodi isiyovunjika duniani.
mara nyingi tumekuona ukaribu wako na Makonde, I mean Konde Gang, lakini ni adimu sana kukuona na timu ya WCB. Hivi kuna utimu wowote hapa katika safari?
Sina timu mimi. Timu yangu Yanga, Barcelona, Ndio timu zangu. Kama kuna timu nyingine ambazo nyinyi mnazijua, basi hizo sizishabiki.
Bwana Stamina, tumesikia kwamba baba yako Professor J katoka hospital leo.
Good news maniga. Na leo ndo siku yetu ya furaha kabisa. Mtu ambaye alikuwa anapambania afya yake kitandani kwa muda mrefu leo ameruhusiwa kutoka na yuko sehemu maalum. Hayo ni maendeleo kwenye game yetu ya muziki kabisa kiujumla.
Hivi alivyokuwa hospital alibahatika kwenda kumtembelea?
Mara moja, kwa sababu pia ilikuwa stricted kumuona, ilikuwa sio rahisi kumuona. Kwa hiyo nilibahatika mara moja, yes.
Okay, wewe ni mshikaji wa karibu sana na Roma, na of course kuna vitu vingi ambavyo mnaongea. Nataka nirudi nyuma kidogo, kuna kipindi shemeji yako mke wa Roma alipostiwa kwenye page ya Mange Kimambi kuwa amechafua hali ya hewa. Yes, na kumbuka yes, mke wake Roma mwenyewe akaongea, na ningependa kujua labda kwa sababu ni habari zilikuwa za kushtusha kidogo kwa mtu ambaye yuko Marekani, mke wake yupo Tanzania na vitu kama hivyo. Labda Roma alikucheki kipindi ambacho zile stories zina make headline kwenye mitandao na nini.
Kwenye hapo.
Mimi sijaziona.
Lakini zilikuwa popular pia katika peji za udako.
Sijaangalia. Sina cha kukujibu mwanangu. Sijaona. Unayo hapo nionyeshe.
Na mpaka ilifikia
Unayo?
hatua mke wa Roma alimpeleka polisi yule dada ambaye alionyesha.
Basi hivyo vitakuwa vitu vya kifamilia mpaka sivijui.
Kwani Stamina kwa siku unaingia mara ngapi kwenye social network?
Mimi mara nyingi mimi unajua napenda mpira. Ndio kitu changu kikubwa. Mimi hata vitu nilivyovifollow mambo ya mpira, muziki kidogo. Nafanya tu mwanangu, hamna ma process yote.
Sawa, umesema ni miongoni mwa marapa ambao wanaongoza kufanya kazi na underground. Lakini kuna watu pengine wanaweza kutumia platform yako kwamba kwa sababu uko fair, uko peace nini, kuitumia vibaya bwana, kwamba brother Stamina iko cheap, that's why anampata kiurahisi.
Sio mbaya. As long as niko hai. Sio mbaya maniga, wacha enjoy. Hawezi kuenjoy nisipokuwepo. Kwa muda wacha enjoy.
Okay, sawa.
Wewe kuhusu kuitwa cheap, sijui expensive, vitakuumiza kichwa tu hivyo vitu bwana. Expensive nini mwanangu? Mbele ya Mungu hamna kitu expensive.
Sawa, hebu sorry, soko baya. Unahisi marehemu Mangwair angekuwepo hai, ili game ya hip hop sasa hivi ingepush zaidi hapa ambayo leo imefika?
Kumzungumzia kwanza marehemu sio kitu kizuri, tuanzie hapo. Alafu kumzungumzia marehemu kwenye maendeleo ya mziki pia sio kitu kizuri. Kwa hiyo cha msingi Brother Ngwea amepumzika kwa amani, tumwache apumzike kwa amani. Tusimleteletee sana maswali mengi na vitu vingi.
Kwa ukaribu uliokuwepo kati ya
Stamina ni mmoja kati ya wasanii
Nani anauliza hapo sasa?
ambao walishuhudia zoezi la utoaji wa mirabaha kwa wasanii, na juzi kati tumeona limezua mjadala mrefu sana bungeni. Mheshimiwa Babu Tale, Mwana FA walilizungumzia kwa upana na wakatolea mifano baadhi ya wasanii akiwemo Lulu Diva na Marioo, namna ambavyo mirabaha ilitolewa. Kwako nadhani COSOTA na walikosea wapi ama walipatia wapi?
COSOTA popote walipokosea, BASATA popote walipokosea, ile ni serikali. Si unanielewa? Kama wao wameona sehemu ambapo imekosewa na pamepigiwa kelele, bado ana nafasi ya kurekebisha. Mtoto ndo kwanza kazaliwa. Si unanielewa? Hatuwezi kuanza kumwekea vitu vingi, mtu subirini akue. Maana yangu ni kwamba mirabaha ndo kwanza tumepata. Kwa matatizo yote ambayo yapo Nayo wanaongelewa na wanaoyasema huko bungeni wapi wanasaidia. Kwa hiyo serikali ni yetu, mimi ninavyoamini serikali ni sikivu, itasikiliza, then itafanyia marekebisho popote ambapo hapako sawa.
Kwako kauli ya Babu Tale uliipokeaje kauli ya Babu Tale?
Na mheshimu Babu Tale ni kakaangu wa Morogoro kabisa, tena wa Kujumba. Kauli yake ilikuwa ni sawa kwa upande wake. Mimi siwezagi kujaji mawazo ya mtu kwa sababu kila mtu anasema kitu ambacho anakiona yeye ni sahihi. We nani upinge? Na pia ameiongelea tasnia. Ukiachana mbali na vitu vingine vya kuongelea, si Kasimu Luludiva, ila ameiongelea tasnia. Inabidi uwe cha kwanza uwe proud of that, kwamba bado yupo kwenye mapambano haya ambayo sisi tunapambania. Kwa hiyo all is good manega.
What's your take kwa wale ambao walisema alikuwa kama anapambania upande wake, Kasimu Mganga msanii wake?
Sipendi hayo mambo ya wale hayo. Akina nani?
Okay, Babu Tale.
Ah, yani hao wanaosema akina nani yani? Mimi siwajui.
Ni hao wasanii pia nao.
Sijawaona, sijawasikia. Mambo ya watu achana nayo mwanangu.
Okay, kwa ukaribu uliokuwepo kati ya Stamina na Harmonize, tutegemee kusikia ngoma ya aina yoyote?
Harmonize mwana kabisa, tuna bang nini unyama kabisa. Tegemea kusikiza ngoma kwa mtu yoyote, sio Harmonize. Mbona umesema tu Harmonize? Wako watu kibao sijafanya nao kazi. Kwa tegemea kusikiza. Mimi sina utimu, sina beef na mtu yoyote wala sina upande wowote. Kwa hiyo niko free kufanya kazi na mtu yoyote. Kwa nini hamniulizi maswali mengi ya Sarafina na ndo anahusika na huu mchongo? Hamna eh?
Stamina shamuongelea sana.
Basi niende eh? Eh?
Shamuongelea sana.
Ah, basi niende. Au sio?
Chono kasiki kichupa basi.
Ah, unyama wanangu, unyama, unyama.
Bongo Trendy TV.